Watu wao wanampigia kula mtu mwenye uwezo wa kutumikia hiyo nini? Hiyo nafasi. Sasa kwenye kula kuna kuonekana mtazamo tofauti. Kuna wengine wanaona huyu anafaa, wengine wanaona huyu ndio hafai. Lakini anayefaa zaidi, kama hakuna rushwa, anayefaa zaidi ndio huwa anapata kula nyingi. Kwenye kula halali ndiye anayepata kula nyingi. Maana yake anafaa kutumikia hiyo nafasi, ana uwezo wa kutumikia hiyo nafasi. Sasa sikiliza, Mungu alipomuumba mtu akamfanya awe mtawala, lakini hapo hapo akamwezesha, akaweka sura yake na mfano wake ndani ili kumwezesha awe na uwezo wa kutumikia hiyo nafasi. Ndio maana Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.